Wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu. Mwaminini Mungu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana, maandiko hii, huyu ni mtumishi wa Mungu akasema, huyu alikuwa nabii, akawaambia, Biblia inasema Roho wa Mungu.
This servant of God said he was a prophet. And he told them, the Bible says the Spirit of God, Joseph was saying, because of those that have and the things that I've seen
Sasa huyu Josephat anawaambia Bwana, kwa yale nimesikia na yale nimeona na vita ambayo nimeona Mungu ametupigania, aminini Mungu na mwamini pamoja na manabii wake, kwa sababu yale nabii aliamka kati yao, nabii aliyeinuliwa na Mungu.
and the battle that I've seen God for us, believe in God and believe together into his prophet. Because that prophet and he was lifted with God.
Huyu nabii alikuwa anaitwa nani huyu? Ilikuwa hapo verse 15 ama na 14 hapo. Alikuwa anaitwa nani? Huyo nabii anaitwa ha? Verse 14 nasema nini?
The Bible says in verse 14, then the Spirit of the Lord came on Jahaziel, son of Zechariah, the son of Benaiah, the son of Jeiel, the son of Mattaniah, a Levite, a descendant of Asaph, as he stood in assembly.
Jina lake anaitwa Zekaria, ha?
Jahaziel. Jahaziel.
Haleluya.
Amen.
Ya kwamba hakuwa nabii, lakini Roho wa Mungu ikainuka ndani yake aprofesai.
He was not even a prophet. And the Spirit of God that he may speak.
Sasa anaitwa nabii kwa sababu unabii wake imetimia.
Now he is being called a prophet because his prophecy has come to pass.
Anaitwa sasa nabii.
He is now called a prophet.
Akaamuka akaprofesai mambo ambayo Mungu atatenda kesho.
And he wake up and prophesy. And the things that the Lord shall do.
Akawaambia aminini Mungu pamoja na mnabii wake, na ninyi mtafanikiwa.
And he said, believe in the Lord together with his and you shall be established.
Mtafanikiwa.
You shall be established.
Hivyo ndivyo siku ya leo
That's why today,
kuna msichana mmoja alikuwa juzi, nilikuwa nimeingia tu, nimetoka wapi? Nikaingia saa 6 usiku nyumbani, nilikuwa nimetoka saa. Na msichana akanipigia simu akaniambia saa 9, nilikuwa nimelala kitu saa 7, saa 9 nikaona simu inalia. Akaniambia, Pastor, mtoto yangu ako kwa oxygen, naomba tu niombee. Kwa neno lako moja mtoto wangu atapona.
amen.
Praise the Lord.
Amen.
Mimi sikujua ni nani.
Never knew who she was.
Namuuliza ni nani? Akaniambia mimi ni fulani.
And she said,
Nikamwambia sikiliza, amini Mungu.
believe in God.
Mungu ako mbinguni.
There's God in heaven.
Mtoto hana hatia. Mtoto atapona.
The child he shall be.
Anapona now in Jesus name.
He is receiving care because you are believing in servant.
Kwa sababu umeamini kwa nabii wake, kumbe mtoto amepona.
The child is well.
Jana akanipigia, aniflash, nikapiga, nikashindwa hii ni nani amenitafuta.
Yesterday, the lady called
Akaniambia, Pastor, ninashukuru.
and he said that I'm grateful.
Hata alikuwa ananiambia mtoto anyonyi, hawezi kula na sasa amewekwa kwa oxygen.
The child
Jana ananipigia ananiambia, Pastor, mtoto ananyonya na sasa hata ametolewa kwa oxygen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Na akawa anafurahi, ana appreciate, nashukuru Mungu.
And she was really happy.
Akawa anasema nashukuru Mungu. That is Biblia inasema aminini Mungu pamoja na manabii wake.
As the Bible says, believe in God together with his prophets.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo wakati tunapomwamini Mungu, hebu angalia huyu nabii mdogo sana, mtu ambaye alikuwa kati yao hata hakuwa anajulikana mtu wa Mungu.
Therefore, when see this, he was never known like a servant.
Zekaria, huyu Zekaria hakuwa anajulikana.
He was never known.
Lakini Biblia inasema the Spirit of God,
The Bible says, kwamba Roho wa Mungu,
Roho wa Mungu ikashuka ndani yake na akaanza kutabiri, na unabii wake
the Spirit of Lord came upon him, and he started to, and his prophecies
ikawaokoa.
saved them.
Kwa hivyo tunahitaji kuwa na nabii mahali, na katika huduma hii kuna nabii Mungu amemteua mahali.
Therefore, we need to have prophecy. And into this ministry, there is a prophet that God has anointed.
Haleluya!
Amen.
Kuna Leo iweze kutimia in the name of Jesus.
Upon your life today, that may come to pass. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hao watu walikuwa na vita.
Those people were having battles.
Leo watu wako na vita.
Today people are having war.
Vita iko katika maisha yetu, lakini unahitaji nabii.
There are battles in your life, but you need a prophet.
Hao wana wa Yuda na Jerusalem walikuwa na vita kali, wamepangiwa vita za kifo, lakini neno moja ya nabii kati yao ilileta manufaa.
This, the sons of Judah and Jerusalem, they had more battles. They had battles of death. But one word of the prophet in their midst brought a success.
Unahitaji tu neno moja leo.
We just need one word today.
Hakuna jambo ambalo ni ngumu.
There's nothing which is hard.
Ndio maana ukisoma nabii alipoambia verse 15,
When you read the verse 15, when the prophet spoke to them, the Bible says in verse 15, it says, "Listen, King Jehoshaphat and all who live in Judah and Jerusalem.
verse 15 anasema nini? Sikilizeni Josephat pamoja na wana wa Yuda.
This is what the Lord says to you.
Haya ndio Mungu anasema leo.
Do not be afraid or discouraged because of this vast army, for the battle is not yours, but God's."
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema msiogope wala msibabaike, kwa sababu vita sio vyenu, vita ni vya Mungu.
Say that don't be afraid. Amen.
Leo. Haleluya.
Amen.
Vita ambao umekuwa ukipigana,
The battle that you have been going through, you just need a prophet.
unahitaji nabii. Siku ya leo nabii yako ndani ya nyumba, nabii yako ndani ya nyumba.
Today, the prophet is in the house. He is in the house.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanaamini nabii yako ndani ya nyumba?
How many believe the prophet is in the house?
Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe. Na leo hii unabii itaweza kuzungumzwa hapa, itatimia.
Amen. And today, the prophecy that shall be spoken, speak here, shall come to pass.
Mungu asikie neno la nabii.
That God to listen the word of the prophet.
Tunaamini kwa huyu nabii ya kwamba kwa neno lake, kwa neno hilo ambao Mungu ametia ndani yake, akuje anene hapa siku ya leo juu ya hili madhabahu, juu ya mtumishi wake, juu ya kanisa, itakuwa na uhai,
We believe in this prophet and to his word, and through the word that God has put in him, that he may come and speak here today upon this altar, upon his servant, upon the church, shall have life.
itakuwa na uhai.
It shall have life.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo ninaamini ya Mungu, nilikuwa ninakuandaa ya kwamba kuna nabii ndani ya nyumba.
Therefore, I believe in God. I was just preparing that there is a prophet in the house.
Nabii ako ndani ya nyumba.
Prophet is in the house.
Wacha kufikiria wale watakuja, fikiria wewe mwenyewe ambao uko hapa.
Stop looking at those people who are not. Just at those of you yourself.
Wacha kuwaza wale wako, waza wewe ambao uko hapa.
Stop having thoughts of the people who are not around. Have thoughts of yourself.
Unajua watu wengi wanajua bishop atakuja hapa.
Many people knew that bishop was come.
Si ni kweli? Hata kama ni aje, watu wengi wako na kudumu.
Many of them are.
Lakini wengine wanaenda tu kazi, hawezi omba ruhusa, lakini kesho akitaka kwenda chama, anaweza omba ruhusa apewe. Lakini kesho leo ukimkuta jioni, pastor, wewe sister, kwa nini wewe ulijua bishop? Pastor unajua, lakini unajua supervisor yangu aliomba ruhusa. Alininyima ruhusa. Juzi tulikuwa tunaenda mkutano hiyo nilikuwa nawaambia, na kuna wafanyakazi wengi sana tulikuwa tunaenda nao kutoka kwa hizo makampuni ambao ilikuwa ni tight. Na hakuna mtu alimisa hata moja, mtu wa Mungu. Hata wale wanafanya greenhouse moja. Watu ngapi? 5. Wote walikuwa huko. Sister, wewe ulikuwa witness. Ni ukweli? Ni ukweli. Hebu niambie, watu wanafanya greenhouse moja watu ngapi? Na wote wameomba ruhusa, wanaenda kwa mkutano. Wote wamepewa ruhusa. Ha? Hiyo kitu tuliombea Mungu. Tuliombea Mungu. Daia. Mungu atusaidie. Haleluya. Kwa hivyo mimi mtu hawezi kuniambia ati alinyimwa ruhusa. Ruhusa iko. Wewe ndio ukwenda kuomba. Juu hauamini kwa nabii wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Hauamini kwa nabii wa Mungu.
You don't believe in the prophet of God.
Mimi nilirudi jana, nimefika kwangu saa 6 usiku jana. Tuseme nimefika leo saa 6 usiku. Na nilipofika Naivasha saa 5, siku hakukuwa na gari. Sasa nimekaa hapo, nimesimama hapo kwa stage. Sasa Nikaona kuna sisters wasichana wawili wadogo hivi wamekuja, wamevaa wako uchi. Alafu wanakuja Kasarani. Sasa wamenikuta nimesimama hapo. Sasa wanasema kama hakuna gari, si tupande tu pikipiki tuende. Nikamwambia yeah, inafaa tupande pikipiki. Lakini kitu ikanikuja, wakina nani hao unataka kupanda nao pikipiki? Juu mtu amevaa nguo hii kabaika ingine wa mama anapanga hii ya singenge. Msichana amevaa hivyo na ka t-shirt. Sasa ninajiuliza, nimejiitia mkutano. Sasa mimi naenda kukaa wapi kwa hiyo pikipiki? Hii pikipiki. Huyu mwingine hapo na skati imefika.